Bwana, mambo vipi?
Bwana, niko poa, niambie Mola Omari.
Wananchi mmetakata, dakika 90 zimetamatika kutoka pale New Amaan Complex na ushindi mnono kabisa. Mkikutana na Kibonde tu mnamuokota kweli kweli, hamna kulemba. Mmempa mzigo wa goli 4 Mwembe Makumbi. Hawa wafuga punda.
Kwanza leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa na mchezo mzuri katika mashindano ya Muungano ambayo ameanza leo tarehe 21. Tumepata matokeo ya goli 4, lakini magoli 4 sio issue. Tunataka sisi tuhitaji tuingie kwenye hatua inayofuata, tumeingia kwenye hatua inayofuata, tunamsubiri mpinzani ambaye atakayekuja. Wao ambao walikuwa wanasema anaitamani Yanga, huu ndio umekuja muda wa sasa kucheza na Yanga. Yanga ikiwa kwenye mashindano makubwa ambayo yana hela mbele, lazima tutolee macho. Tumeona mwalimu amepanga kikosi ambacho unajua moja kwa moja kweli mashindano ameweka kwenye ratiba zake. Na imani kwa kikosi Yanga tulipojipanga tunakwenda kuchukua ile kombe bila shida yote. Wale wako kule sasa tuna shida nao. Yaani wale wote wale wako kule wale. Sisi tuna imani tukifungua booster yetu ile kombe tunarudi nalo bila shida yoyote.
Tumeona Dar es Salaam Africans imesafiri na kikosi full squad na golini akianza Djigui Diarra moja kwa moja.
Hii ndio kuonyesha kwamba Yanga Afrika anapoingia neno kuna fedha mbele. Hataki masiara na vikombe. Sababu lile kombe bila kujua lipo nyumbani kwetu pale Jangwani, na imani tumekwenda nalo kule kwa sababu kulitetea na tuna lengo la kulitetea. Kitabu tuna lengo la kulitetea, angalia aina ya kikosi mwalimu ambacho alichoanza nacho. Baadhi kuna wachezaji ambao lakini bado kikosi ambacho kipanga kile kinaonyesha moja kwa moja kwamba kuna kitu anakihitaji. Tumeingia nusu finali, tunamsubiri mpinzani aje. Nadhani Azamu wao wacheza wanavyoweza, tukutane Zanzibar kwa mara ya pili mfululizo tukiwa visiwa vya karafuu na maji ya barafu.
Tumeona ingizo la Depu ameanza kurudi na yeye rasmi baada ya majeruhi injury ya muda mfupi, ama tunaweza kusema muda mrefu, maana amekaa takriban wiki 3-4 akiwa hajaitumikia Dar es Salaam Africans, lakini hatimaye leo amerudi, amepata walau dakika 20-25 kucheza.
Mimi nadhani hapa ndo tulipozungumza kwamba sisi tuna kikosi kipana, kwa sababu kama walikuwa na majeraha zaidi ya wachezaji wako watatu ambao wapo kwenye uwezo mkubwa, lakini bado timu ilikuwa inashinda. Hapo tunakuja kumaanisha kwamba sisi tulisema, tunasema kwamba aloshindwa kutufunga raundi ya kwanza, raundi hii hatutufunga tena, kwa sababu timu imeimarika. Majeruhi walikuwepo ni wale ambao moja kwa moja tushajua kwamba kwenye msimu huu hatutakuwa nao, kama Dickson Job, Clement Mzize, moja kwa moja hatutakuwa nao kwenye msimu. Wachezaji wote ambao waliokuwepo sasa hivi wapo kwenye mazoezi, bado wengine asilimia 90, wengine asilimia 100, kama vile Depo kaingia. Nina imani ubora wa timu yetu tunakwenda kucheza mashindano ya Muungano, kwa kesho tunachukua kile kikombe. Tukirudi NBC sasa tunakuja kwenye ubora ambao tunauhitaji ili tutetee makombe yetu yote ambayo tumechukua msimu wa mwaka jana.
Mmekutana na Kibonde. Kibonde huyu ni tofauti na Mbeya City, lakini mmeshindwa kumfunga zile ambazo mmemfunga Mbeya City.
Mimi nadhani mwalimu wetu jinsi kikosi kilivyo alivyokipangua kipindi cha pili. Alafu hata wachezaji unaona kabisa wanacheza, unajua kabisa anacheza timu ambayo hii uwezo wake upo katika renki fulani. Baada ya kipindi cha pili mwenyewe umeona timu ya kufungua macho sana. Hata Mbeya City tuliuma meno kipindi cha kwanza. Baadaye tukafanya kikosi tukabadilisha, tukawafunga goli 6. Mimi nina imani mtakubali tu. Hizo timu zenu ambazo mnazipenda, ipo siku mtakuja kutuambia kwamba hii Yanga sio ya kuendea ovyo ovyo. Sio kucheza vibaya sisi tunakubamiza hivyo ujue. Cheza vibaya. Sio kama vile mechi unakuta mtu anapata nafasi 10 anafunga goli 3. Sisi hatuna hiyo. Sisi ndio maana sisi mpaka sasa hivi forward wetu wote wanaongoza kwa yaani wanafunga magoli mengi. Sababu kuta fulani anafunga, fulani anafunga. Sio wachezaji ambao wanamtegemea mtu mmoja tu kumsema kila siku, wanamsema huyo huyo, akifunga hawamsemi, akikosa magoli wanamsema. Sasa timu yetu tumejengea kwamba Dube anafunga, Max anafunga. Yaani ndio iko hivyo, tengeneza timu ambayo ya ushindani, kila mchezaji mmoja kule mbele anafunga magoli. Bado tunakuta na magoli zaidi ya 44. Lakini wafungaji kila mmoja ana idadi ya magoli ambayo aliyofunga. Kwa hiyo timu yetu mbele kucheza vibaya itakuhukumu. Kwa hiyo hata hao wanajamisha na timu. Wewe unamuona Ibrahim anacheza na Yanga, anatoka nyuma. Atoke ajua kabisa hii Yanga nikitoka nyuma na kwenda kupata madhara. Kwa sababu tukacheze pale wakafunguka. Kama kwa atacheza Azamu waingie kwenye nusu finali wakafunguke, tukaonyeshe kazi kwamba sisi tuna timu bora kuliko wao.
Farid Mussa Malikisha muda mrefu alikuwa hajaonekana uwanjani, leo amerudi uwanjani.
Ndio maana nakwambia kwamba Yanga Afrika ina wachezaji ambao wana quality kubwa sana, kwa sababu kila mchezaji ambaye yupo nje akija na kuonyesha kitu. Huu ndio ubora wa timu kubwa. Timu kubwa mchezaji ambaye kwa benchi akija anakupa kitu. Na hii majibu tunakupeni kila siku. Sisi sasa hivi tuna wachezaji ambao wakitoka Yanga kwenda timu wote wanakwenda kuanza. Hivyo wanakwenda kucheza. Huu ndio ukubwa wa timu. Mchezaji ambaye yuko benchi Yanga Afrika kaenda timu za majirani anakuwa star. Kwa hiyo maana yake Yanga imetengeneza squad fulani vya wachezaji kwamba atoke mwana yuko benchi Yanga Afrika, akaenda timu majirani anatwanga vizuri na anamshangilia, anampigia makofi. Lakini Yanga Afrika ni timu ambayo ukija lazima kwanza upambane uhakikishe unapata namba. Sio timu tu ambayo ukitoka from nowhere moja kwa moja unakuja kuchukua nafasi. Ni timu kila mchezaji yupo kwenye ubora wake.
Tayari mmefuzu hatua ya nusu fainali na kutoka hapo maana yake Azam FC akicheza mechi yake mtakutana naye. Natamani mechi inaonekana ni wazi, mnaenda kukutana na Azam FC sasa.
Hajacheza, lakini inaonekana kwa quality ya Azam FC tunaiona nayo kama ikifuzu hatua ya nusu fainali.
Na ndio lengo la klabu yetu Yanga Afrika. Ndio maana tumeanza sisi kwenda kushinda mchezo wetu kwa magoli 4 ili kwenda katika mchezo unaofuata. Yaani hapa isitokee kwenye kuonekana Yanga kama inaiogopa Azam. Maana ratiba ndio anasema hivyo. Yanga wao wameshatangulia kwenye nusu fainali ya kombe la Muungano. Wao waje kuja kushindana na Yanga Afrika katika mchezo ambao wa nusu fainali. Sisi hatuna pressure, mbele mchezo wetu salama. Japo mchezaji wetu mmoja Shiana amepata injury, lakini sijui kama itakuwa injury ya kudumu, lakini mwisho wa siku timu ipo inawasubiri sasa. Waje na wasipanga wachezaji wao, wanasema wote tuipanga vijana waje kucheza nusu fainali na Yanga Afrika, wapange timu ambayo wao wanaiamini, alafu tukashindana kwenye uwanja wa Amani, tuonyeshe kwamba sisi tuna timu kubwa nchi hii kuliko klabu yoyote, bali hawataki kuamini, lakini na imani kuna siku wataamini.
Shukrani sana.
Asante sana.